Niko Kisarawe 2, niko Dar es Salaam Kigamboni Kisarawe 2. Nipo Kigamboni Kisarawe 2, mjengo hapa. Mjengo mkali sana, nyumba ya kisasa. Nyumba imejengwa kwa madhubuti mazuri kabisa kama inavyoonekana mdau wangu. Ah, geti linafunguka eh? Okay, sawa, nitaingia ndani bosi wangu. Bana, hii nyumba inauzwa. Nyumba inauzwa hii hapa. Kama inavyoonekana hii nyumba inauzwa milioni 40 kwa hivi ilivyo. Eneo lake lina ukubwa wake ni square mita 750. Square mita 750. Nyumba hii ipo jijini Dar es Salaam Kisarawe 2 ndipo inapopatikana hii nyumba. Nyumba ya vyumba vitatu, dining room, sitting room. Tunakwenda moja kwa moja, naomba unifuate upate kuangalia mda wangu. Nyumba hii hapa ipo katika mazingira mazuri kabisa, eneo lake square mita 1000. Bana, umeona hii nguzo mdau, hii nguzo inavyoonekana, afu na kurudisha kwa umakini na uangalie nguzo ile kule tunayoifuata ambayo ina base katika nyumba hii, eneo hili ambao lina ukubwa wa square mita 750, square mita 750. Mazingira hii imeshapimwa kabisa kama unavyoona hivi viwanja. Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vimeshapimwa, ndugu zangu wadau. Nyumba hii kama inavyoonekana ni nyumba kubwa, nyumba yenye mandhari mazuri, nyumba ipo mahara pazuri kabisa. Dalali wako Hakwea Hakwea YouTube, dalali wako Hakwea Hakwea Instagram, Dalali Nyakabindi Kigamboni, Dalali Hakwea Easter. Nimekuja leo Dar es Salaam Mbagala, kutoka Mbagala mpaka kufika Kisarawe 2. Nimetoka Mbagala ambao ndio makao makuu yangu, makao makuu yangu napatikana Mbagala, ila leo nipo Kisarawe 2. Nimekuja kukuletea mjengo na kuja kukuonesha mjengo hapa jinsi ulivyo, wenye mandhari mazuri kabisa. Ni nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room. Eneo lake lina ukubwa wa square mita 750. Square mita 750. Hii nyumba iko katika mtaa kabisa, mdau wangu. Ipo katika mtaa na tutaingia ndani ukapate kuona mazingira ya ndani jinsi yalivyo. Bei yake milioni 40, ameanzia mwenyewe muhusika. Kama unavyoonekana mdau wangu, naomba unifuate tukaingie ndani moja kwa moja tukapate kuangalia mandhari ya ndani. Mandhari yetu ya ndani yapo hivi. Yapo hivi mandhari yetu ya ndani mdau wangu. Sijui hapa ni sitting, hii ni sitting room. Kutoka sitting room na kuja hapa sijui ni kila mtu na ramani yake mjini hapa jamani. Maana nashindwa hata kuvitamka, nashindwa hata kuvielezea. Hapa hii sijui ni jiko hili. Mungu wangu, hii ni jiko, sijui nesi itakuwa ni jiko. Haya, hapa kama panavyoonekana. Bana, wewe ukitaka kitu bana ambacho unachokitaka mwenyewe lazima uvunje ujenge mwenyewe au mna kiwanja. Lakini ramani aliyojenga mwenzio unaweza ukashindwa kupatia jibu. Hii ni chumba ambayo ni master kama inavyoonekana. Chumba master hiyo hapo mda wangu. Kitoka chumba na kuja, hii hapa ni public toilet. Hii hapa ni chumba ya kawaida. Hii ni chumba. Ina vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room. Mazingira safi kama inavyoonekana mda wangu. Mazingira yetu ya nje ni kama yanavyoonekana mda wangu. Nashukuru, asante. Bei milioni 40. Eneo lina ukubwa wa square mita 750. Nyumba iko Dar es Salaam Kigamboni Kisarawe 2. Nashukuru, asanteni wadau wangu.